Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Tutaenda kwa leo ni ujumbe wa pili ambao Bwana amenipa, ni ujumbe kutoka kwa Yesu Kristo kwa watumishi wake pamoja na kanisa lake. Kwa hiyo mwenye kusikia na atasikia. Leo tunaendelea, ni ujumbe namba 2. Jana tulikuwa na namba 1. Haleluya, wana wa Mungu, nitakwenda kuomba ili niweze kutoa ujumbe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante Bwana Yesu kwa kutupa neema na kibali tena saa hii na wakati huu Bwana. Ninakurudishia sifa na utukufu ni wako Bwana. Karibu nitumie jinsi upendavyo. Tumia fahamu zangu, kinywa changu, mawazo yangu ninayakabidhi mikononi mwako Bwana. Nipe kunena kile ambacho umekusudia, kile ambacho hujakusudia nisikinene kwa ajili ya utukufu wako. Ninaachilia damu ya Yesu katika ardhi na anga la mahali hapa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na la anga mahali walipo watumishi wako Bwana. Bwana Yesu, ninaomba uturehemu kama kuna mahali tumepungukiwa utukufu wako. Ninaita damu ya Yesu katutakase. Ninafunga roho zote za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Maajenti wote, mawakala wote wa kuzimu, kila roho za ubumbuazi za kufanya watu wasielewe neno hili ambalo Bwana umeniagiza kwao. Nafunga mamlaka yote ya giza kwa damu ya Yesu Kristo. Antena zao, kamera zao, TV zao nazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakukaribisha e Roho Mtakatifu, unitumie. Akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu ninakikabidhi kwako Yesu Kristo. Baba, nipe kunena yale ambayo umekusudia aweze kulifikia kanisa lako lote ulimwenguni kote, pamoja na watumishi wako wapate kuelewa. Rosika lapa kashete ripo kosika asiko lika shente ripo kosika katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kunipa neema na kibali. Asante kwa wakati huu, asante kwa majira ya Bwana. Ninajikabidhi mikononi mwako e Yesu Kristo. Ninasema asante katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, wana wa Mungu. Tunakwenda ujumbe namba 2 kutoka kwa Yesu Kristo kwa makanisa yote na watumishi wote. Mwenye kusikia na asikie kile Roho wa Bwana anena. Namba 2, Bwana ameniambia niliambie kanisa ya kwamba ataondoka tu, yani atawachukua wale watu ambao wako na Roho Mtakatifu pale dunia itakapokuja kukunjwa kama karatasi. Kwa hiyo wewe ambaye una Roho Mtakatifu ndani yako ndio Bwana anakutambua, na ambaye hauna Roho Mtakatifu hakutambui. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio kama ID. Kwa hiyo kwa kanisa lote inahitajika kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Nazungumza Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja mmoja ambaye ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anahitaji kumtunza Roho Mtakatifu ndani yake akae permanent na sio kwa muda tu. Utasema nasema nini? Bwana ameniagiza haya. Kuna makanisa ambayo yanajiongoza yenyewe pasipo Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna makanisa ambayo yanaongozwa na Roho wa Mungu, lakini washirika wanajiongoza wenyewe. Yaani unakuta kanisa, mtumishi wa Mungu yuko vizuri kabisa na Roho Mtakatifu, lakini watu walioko ndani ya kanisa utakuta Roho Mtakatifu hakai ndani ya nafsi yao. Soma Warumi 8 mstari wa 9. Tasoma. Warumi 8:9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi ninyi hamfuati ya mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu aweaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Bwana anamtambua mtu ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani ya nafsi yake. Atakapokuja kwa ajili ya kanisa lake, atakapokuja, maana yuko nyakati za mwisho. Kanisa la leo, kila mmoja anapasa kulitambua jambo hili. Roho Mtakatifu anatakiwa akae ndani ya nafsi yako na sio nje ya nafsi yako. Ukiona Roho Mtakatifu anakaa nje ya nafsi yako, wewe sio wa Kristo. Si amesema huyo ambaye hana roho wake sio wa kwake. Kwa hiyo wewe uliyeokoka jikague. ID yako au kitambulisho chako kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni Roho wa Mungu kukaa ndani ya nafsi yako. Kama Roho wa Mungu hakai ndani ya nafsi yako, hakutambui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ameniagiza kuambia watu wake ya kwamba kila mmoja ahakikishe Roho Mtakatifu ana mahusiano naye vizuri, akae ndani yake. Hapo ninazungumza kwa mtu mmoja mmoja, na pia mtumishi wa Mungu unapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu. Warumi 8 mstari wa 14. Hilo nitalizungumza pia upande wa watumishi. Watumishi wengi toka walivyoenda kusoma habari ya theolojia wanaongozwa na theology, hawaongozi tena na Roho wa Mungu. Na mfumo wa theology sio mfumo wa kiungu, na ndiyo maana shetani ameweka ili utambulike duniani kote, uruhusiwe kuhubiri kwenda popote, unahitajika uwe umepitia theolojia, umesoma, upate kile cheti, ndio anakutambua. Lakini mambo ya ufalme wa Mungu anamfundisha mtu direct. Roho wa Mungu haangalii theolojia yako uliyosoma. Roho wa Mungu yeye ndio anakuongoza na kukujulisha yale mapenzi ya Mungu, sawa sawa na Yohana 16 mstari wa 13. Yeye ndio anayetujulisha yapi ni mapenzi ya Mungu na kweli ya Mungu ni ipi. Kuna mambo yameandikwa kwenye Biblia, lakini kuna mambo hayajaandikwa kwenye Biblia. Atakayetujulisha ni nani? Roho wa Mungu atatupasha habari, yaani atatuambia kweli yote. Kwa hiyo wewe uliyeokoka unamtegemea mchungaji badala ya kumtegemea Yesu Kristo. Unamtegemea nabii badala ya kumtegemea Yesu Kristo. Hautaki kuongozwa na Roho wa Mungu. Hautaki kutengeneza mahusiano na Roho wa Mungu. Hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna mwalimu, hakuna mtume wala mwinjilisti mwenye mbingu ya kukupeleka, ila Roho wa Mungu ndio atakaye kuongoza namna ya kufanya mapenzi ya Mungu ili uweze kuuona ufalme wa Mungu. Njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo. Ninaposema Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, yaani Roho wa Yesu Kristo ndio yuko duniani anafanya kazi. Kama Roho wa Kristo yuko duniani anafanya kazi, ina maana hatuko na Yesu katika mwili, tuko naye katika roho. Ndio ametuachia Roho wake atusaidie, maana anajua hatuwezi kuyashinda mambo ya ulimwengu pasipo Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio atakaye kufundisha kuiona njia ya kweli ya uzima ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu hatuko naye katika mwili, ila tupo naye katika roho. Utasema nasema nini? Twende kwenye kitabu cha Yohana 16 mstari wa 16. Anasema bado kitambo kidogo, Yesu huyo alikuwa anasema, nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Nani alikuwa anasema hivyo? Yesu Kristo. Anasema tukianzia hapa wa 13, anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, unasikia, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Ina maana kuna kweli ipo, lakini kuna kweli ambayo ilikuwa bado haijafunuliwa. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Umesikia? Yeye atanitukuza mimi atanitukuza mimi kwa kuwa Atawatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yeyote, hapo tunaendelea mstari, tumetoka 14 wa 15. Yote aliyoyaona alionayo Baba yangu ni yote alionayo Baba yangu ni yangu, na kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo, mstari wa 16, nanyi hamnioni tena, bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Huyo ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo bado kitambo kidogo tutamuona, lakini bado pia kitambo kidogo hatutamuona. Kwa hiyo hapo alikuwa katika mwili, alikuwa akisema maneno hayo, bado kitambo kidogo tutamuona, yani tunamuona, yani hivi tunamuona, lakini bado kitambo kidogo hatumuoni, yani hatutamuona. Ina maana it means kwamba alikuwa anaondoka katika mwili anakuja katika roho. Ilimlazimu Yesu Kristo aondoke ili aje katika mwili aweze kuingia kwa kila mmoja. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kuongea na Mungu na Mungu akamsikia. Kila mmoja ana nafasi ya kusema na Bwana na Bwana akamsikia. Ila tu ukimtafuta kwa bidii ndio utamuona na ukifanya mapenzi ya Mungu. Lakini kanisa la leo, nataka niwaambie kanisa, hawataki kutengeneza mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anawatambua tu wale wenye roho wake ndio wa kwake. Sasa kaa wewe jikague. Shetani anapata kukutumikisha, uko mpango kutoka kuzimu kwa ajili ya kuwachanganya watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wako mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti wameandaliwa kutoka kuzimu. Tayari wengine wameshaachiliwa na kuna wengine bado watakuja kuachiliwa kwa ajili ya kuliharibu kanisa, kuwachanganya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo isipokuwa tu wale wenye roho wa Kristo ndio wataweza kuwatambua hao watumishi wa uongo na wataweza kujua mikakati ya adui, maana roho wa Bwana atatupasha habari. Ndio maana Yesu Kristo anasema bado kitambo kidogo mtaniona, bado kitambo kidogo hamtaniona. Kwa hiyo aliondoka katika mwili akaja katika roho, ndio roho wa Kristo, ndio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo na amesema yule mwenye roho wake ndio wa kwake. Warumi 8 mstari wa 9. Kwa hiyo wewe uliyeokoka, tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu na tafuta Roho Mtakatifu awe ndani yako. Atakapokuwa ndani yako utaongozwa na Roho wa Mungu, maana utakuwa ni mwana wa Mungu. Warumi 8 mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana ameniambia niliambie kanisa, kila aliyeokoka akaamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake, anatakiwa awe na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo kuanzia sasa, hizi ni nyakati za mwisho. Kanisa liko nyakati za mwisho, na shetani anafanya kazi usiku na mchana. Kila siku anapambana kwa ajili ya kuliangusha kanisa. Tupo kwenye mechi mbili, adui na Mungu, yaani shetani na Mungu. Ukiwa na Roho wa Kristo utamtambua shetani, lakini ukiwa hauna Roho wa Kristo hautamgundua, maana anafanya kazi kwa siri sana, kwa viwango vikubwa. Na Bwana ameniambia shetani ameingia pia makanisani. Kuna watu wanajiona wananena kwa lugha, lakini si yeye, bali ni yule mwovu. Utaniambia anasema nini? Nitakupa ushuhuda ambao ulinitokea mimi live, sio ndoto. Nilikuwa nyumbani kwangu, naomba nikushuhudie kama ifuatavyo.
Nilikuwa nyumbani kwangu, nikawa nimetoka kidogo, kuna kitu nilienda kushughulikia. Nilikuwa na binti wa kazi. Yule binti wa kazi alikuwa ameokoka, lakini yule binti wa kazi alikuwa anatumiwa na shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule binti siku moja nimetoka hivyo, nimeenda kwenye shughuli zangu, nimerudi nyumbani, kamkuta anaomba. Na kweli alikuwa ananena kwa lugha. Ukiangalia unasema ni roho wa Mungu amemjaa ndani. Kumbe ni shetani ananena kwa lugha. Sikujua. Nilipomkuta mtu amejawa uwepo anasali, nikaingia nikapitiliza moja kwa moja chumbani kwangu. Baadaye Roho wa Mungu akanishuhudia ndani, kuna kitu hakipo sawa hapa nyumbani kwako. Sikuelewa ni nini. Nikajiuliza kitu hakipo sawa, nikasikia Bwana ananisemesha. Nikarudi chumbani, kapiga magoti. Sikumsemesha maana binti alikuwa anaomba na ananena kwa lugha. Nikaingia chumbani, nikamuuliza Mungu, ni wewe ndio unayenena ndani ya binti yangu? Bwana Yesu, naomba uniambie. Niliongea maneno haya ninayokuambia. Ndani ya dakika 2 Bwana alinijibu pale pale. Akaniambia, si mimi mwanangu ninayenena ndani ya binti yako, ni roho nyingine. Nikashtuka. Roho nyingine ipi? Sijawahi kukutana na kile kitu, ndo for the first time ndo nimekutana nacho kwa mara ya kwanza. Nikajiuliza roho nyingine ni ipi? Akaniambia si mimi mwanangu. Karudia tena, ni roho nyingine. Nikamfuata yule binti, nikaanza kuomba, kukemea. Lucifer akaja akasema, ni mimi Lucifer, umenitambuaje? Akalipuka yule binti akasema, leo nimekuja kwa njia ya kunena kwa lugha ili nikupoteze. Sijui umenitambuaje. Kila ninachofanya unanigundua. Umeona alichoniambia? Kilichonifanya mimi nimgundue kwamba si Roho wa Mungu ndo alikuwa ananena kwa yule binti, ni roho nyingine ambayo ni shetani. Ni Bwana alinijulisha baada ya mimi kumuuliza na baada ya kuniambia kwamba hali ya nyumbani kwako haiko sawa. Nikajiuliza iko sawa kinamna gani? Kapiga magoti. Kumbe shetani ameingia. Baada ya kumwombea yule binti akafunguka. Nikamwambia huwa mnafanya hii michezo kwa, yani mnawezaje kunena kwa lugha? Maana nilishangaa, ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea. Nilikuwa najua kila mtu ananena kwa lugha ni Roho Mtakatifu, kumbe ni shetani pia anaweza kunena kwa lugha. Aha, my God. Baada ya hapo akaniambia wanachukua sauti. Yaani akija mfano makanisani, anakuangalia labda Meli unanena, anaikopi ile sauti yako, anaenda kuingiza kwenye chungu, anaikiiweka kwenye chungu, anairudia mpaka anaimatch kama unavyonena, alafu anarudi anaingia kwa Meli, anaanza kunena. Sasa jiulize, hawa wanaofanya hivyo na wanaonena makanisani ni wangapi? Hatari, hatari imeingia kanisani. Jiulize wewe siku zote unavyonena, je, ni Roho wa Mungu ananena au ndo shetani amesha kuchukua sauti? Mpendwa, unalala, unacheza. Tupo nyakati za mwisho. Shetani anafanya kazi kwa viwango vikubwa, lakini Bwana ameniambia kanisa lake limelala. Kwa nini Bwana alileta hilo kwangu? Alikuwa ananifundisha na pia kwa ajili ya kuwafunulia wengine, ili kanisa lake lijue. Kwa hiyo sio kila unayemwona ananena kwa lugha ukazani ni Roho Mtakatifu. Hakuna. Hata kama yupo kama kanisani, kuna wengine wananena kumbe ni shetani ndio ananena. Alafu angalia pepo lilivyojinga, likasema hey, wananenaga mpaka na majasho yanawatoka, wanajua ni sisi, wanajua ni Mungu, kumbe ni sisi. Unacheki lilivyokuwa linaniambia. Tupo makanisani, Tupo sana. Nilishtuka. Sasa wewe ambaye hauna Roho Mtakatifu ndani yako, umekwisha. Kwa usije ukajigamba kwamba mimi nanena kwa lugha. Kumbe unanena lugha ya shetani. Kumbe ni shetani yuko ndani yako ndo ananena, unajua hey. Akasema kabisa, na kuna wengine wanasikio, tunaongea kwenye masikio yao. Wanajua ni Mungu ameongea, kumbe ni sisi. Lilitaja kila kitu. Ninao ushuhuda na voice ninazo. Ukitaka unaniomba namba na kutumia usikilize ninavyosema. Na kutumia kabisa kwa WhatsApp, chukua sikiliza pepo linavyoongea. Nilisema kila kitu. Nimerekodi nayo. Asa jiulize, ningekuwa sina Roho wa Kristo ndani yangu, mimi ningeamini ya kwamba binti ananena kwa lugha? Hivi asingekuwa Bwana mimi ningesema nini? Hivi asingekuwa huyu Yesu mimi ningekuwa wapi? Kwa hiyo shetani ameingia makanisani. Fungukeni ufahamu, wana wa Mungu. Tafuta Roho Mtakatifu akae ndani yako. Atakapokaa ndani yako atakujulisha kweli yake, kama alivyonijulisha mimi. Nisingekuwa na Roho Mtakatifu ndani, ningeangamia. Ningejua ni Mungu yuko ndani ya binti yangu amejaa, binti wa kazi. Kumbe ni shetani ndo ameingia ndani ya binti, kaja kunijaribu mimi. Atukuzwe Yesu Kristo na atukuzwe Roho Mtakatifu kunifunulia hayo. Bwana ameniambia niliambie kanisa, tuweni makini sana, na kila mmoja atafute Roho Mtakatifu akae ndani yake. Kanisa linatakiwa liongozwe na Roho Mtakatifu na watumishi wa Mungu waongozwe na Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu haongozi hilo kanisa, Bwana halitambui. Sasa wewe unayeongozwa na theolojia na sio Roho Mtakatifu, wewe mchungaji, nabii, mtume, mwalimu, ndugu yangu, Bwana hakutambui. Na kuongozwa na Roho Mtakatifu si kwa kunena tu kwa lugha, hapana. Maana hata mapepo yananena kwa lugha pia, kama yalivyofanya kwa binti yangu wa kazi. Kwa tunahitajika Roho Mtakatifu akae ndani ya nafsi zetu. Wana wa Mungu, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ndiyo maana Yesu Kristo alituachia Roho Mtakatifu ili atusaidie. Maana bila Roho Mtakatifu mimi ningewezaje kujua kwamba yule aliyekuwa ananena sio Roho wa Mungu, ni shetani? Ningewezaje kujua jamani? Kwa hiyo sio kila unayemwona ananena kanisani. Na we mchungaji ukajiona unaombea watu, kumbe Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu, kumbe ni pepo liko ndani yako. Au maana mapepo pia yanafanya miujiza. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndani ya nafsi yako, atakupa kupambanua kwamba hapa ni Mungu anaongea, hapa ni shetani anaongea. Maana ile roho ya kupambanua itakuwa ndani yako kwamba huyu ni nabii wa uongo au huyu ni nabii wa kweli, huyu ni mchungaji wa ukweli, huyu ni mchungaji sio wa ukweli. Wewe kaa, hutaki kuomba, mshirika unasubiri kuombewa. Hakuna mbingu utakopelekwa na mtumishi wa Mungu. Mtumishi atakuelekeza tu Bwana kile atakachoachilia ndani yako, atakachoachilia ndani yake atakufundisha. Lakini ni kazi kwako kujipeleka mbele za Bwana na kumtafuta Bwana kwa bidii. Maana wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme wa Mungu. Shetani ameingia makanisani, anafanya kazi kwa siri na kwa viwango vikubwa, maana waombaji wamelala. Ndio maana shetani yupo makanisani. Bwana kaniambia watu hawatembei kwenye makusudi yao, waombaji mmelala. Ni ukweli. Ndio maana hizi nyakati za mwisho Mlipaswa kuwaombea watumishi wa Mungu. Wanakutana na vita kubwa, lakini kanisa limelala. Ndiyo maana leo shetani mpaka anaigiza kunena kwa lugha ndani ya makanisa, na waombaji wapo, na wakati waombaji watakiwa waombe kwa nafasi yao ili kanisa la Kristo lipone ulimwenguni kote. Haleluya, wana wa Mungu. Kila mtumishi wa Mungu anapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu. Watumishi wengi wanajiongoza wenyewe. Bwana kaniambia niwaambie. Kwa hiyo kama unajiongoza mwenyewe, Bwana hakutambui. Unaweza ukawa unaona unafanya miujiza, kumbe Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani yako kwa nusu saa, akakutumia ulisaa kwa ajili ya watu wake, akimaliza anatoka. Ndio siku ya mwisho utakuja kumwambia Bwana, mbona nilikuwa nahubiri? Atakwambia ondoka, sikujui. Na wewe uliokuwa mshirika unasema hey, mbona mchungaji wetu anaombea pepo, yuko na mawidhi, yuko na malasta, yuko amevaa sketi zake fupi, sijui amefanyaje fanyaje. Mama mchungaji mbona anavaa anapendeza, na uwepo wa Bwana upo, yuko na maheleni, yuko na nini. Swali tu, wakati unazaliwa ulizaliwa umetobolewa masikio? Kwa nini umetoboa? Unatoboa kwa sababu unakosoa uumbaji wa Mungu. Unamwambia Bwana ulivyoniumba hivi sio, ndio maana unatoboa unaweka masikio. Alafu angalia lile pepo lilivyoniambia. Wale waliotoboa masikio, kuna saa tunaingiaga kwenye masikio yao. Si wanavaa na heleni zetu? Tunaingia tunaongea kama Mungu. Lilikuwa linaelezea namna wanavyofanya. Wanaongea afu wao wanajua wanasikia sauti ya Mungu. Kumbe ni shetani. Ndio anaongea. Likawa linaniambia nimekutana na moto wa Yesu Kristo. Likasema kwa hiyo nakaa unasema mtumishi wa Mungu mbona ameonyeshwa na amesemeshwa na Mungu kuhusu mimi? Kumbe ni pepo ndo limeongea kwa yule mtumishi afu likakuletea habari. Wewe unasema aliniambia ni habari ya kweli kabisa ndio. Kumbe ni shetani. Shetani pia anatenda miujiza. Sababu shetani ni baba wa uongo. Ana copy and paste. Kwa hiyo ukinena kwa lugha na yeye ananena sasa hivi. Ukisema nasikia sauti ya Mungu na yeye anaongea pia kwenye masikio yako. Kwa hiyo anaweza kaongea hata masikio ya mtumishi. Kama yule mtumishi hafanyi mapenzi ya Mungu, ukasikia ukasema ni Bwana ameongea, kumbe ni shetani ameongea. Utawezaje kutambua? Roho Mtakatifu. Mruhusu akae ndani yako. Bwana ameniambia wale wenye roho wake ndio wa kwake. Haya sasa, wewe ambaye hauna Roho Mtakatifu ndani yako, sizungumzia habari ya kunena kwa lugha. Hakinitishi mimi ukija ukaniambia unanena kwa lugha na mpaka jasho zinakutoka, hainitishi. Ila je, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako permanent na neno la Mungu liko ndani yako, unaliishi? Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo uwe ni nabii, uwe ni mtume, uwe ni mwinjilisti, uwe ni nani, ninachokitazama Roho wa Kristo yuko ndani yako. Nitajuaje? Roho wa Bwana atanijulisha. Kwa hiyo sina muda wa kukaa nianze kusema nabii fulani sio, mtumishi fulani sio, sijui nani. Mimi Bwana ameniambia nikwambie, Roho wa Mungu ndio atakaye kujulisha. Kwa hiyo kila aliyemwamini Yesu Kristo anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake permanent. Sio kwa dakika moja au kwa dakika mbili, permanent. Maana shetani pia anahubiri, ana wachungaji wake, amekopi kwa Mungu, ana wainjilisti, ana waimbaji, kila sekta anayo, na yupo kazini, kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Kanisa usipoligundua hili, itakuwa ni ngumu kuona ufalme wa Mungu. Unayesubiria Bwana akuchukue, muone Mungu, uone uzima wa milele. Ndugu yangu, kama una Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako, umekwisha.
We hata kama unaombaga sijui unafanyaje, tafuta tu Roho Mtakatifu akae ndani ya nafsi yako permanent, sio dakika 5 dakika 2, permanent. Sasa we kesha unajidai unaomba, alafu Roho Mtakatifu akae ndani ya nafsi yako, Bwana akutambui. Nimemaliza. Huo ni ujumbe namba 2 kwa watumishi wote na wachungaji wote. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu, ila kila mtu amejaliwa neema ya kusudi alilopewa na Bwana kwa jinsi Bwana alivyomfunulia. Kila aliyeletwa hapa duniani ni mtumishi wa Mungu, ila kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo Bwana amesema tumshike sana Roho Mtakatifu. Kanisa limempoteza Roho Mtakatifu, halikai naye ndani ya nafsi yao. Ndiyo maana kanisa la sasa linapotea. Ndiyo maana leo washirika wakisikia fulani kafunuliwa kaona wanaenda. Shida ni nini? Roho wa Mungu. Kumbe kuna wengine wamefunuliwa kutoka kuzimu, wameletwa. Tena wako wengi sana. Wako wengine mitandaoni, wengine wako live. Lakini utawajuaje? Siri ni Roho Mtakatifu anatakiwa kae ndani ya nafsi yako. Mungu akubariki. Mwenye kusikia na usikie. Tutakwenda ujumbe namba 2, namba 3. Huu ni ujumbe namba 2 ambao Bwana aliniagiza. Nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu apite kwa kila mmoja mmoja. Baba, tufunulie tuyajue yapi ni mapenzi yako. Na Roho wako Bwana aingie ndani ya kila nafsi juu ya kanisa lako pamoja na watumishi wako. Mungu, ninaomba walielewe hili, maana shetani ameingia makanisani, kanisa limelala. Bwana tusaidie, peke yetu hatuwezi. Roho wa Mungu, ninaomba utusaidie tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kila ufalme wa giza uvunjike kwa jina la Yesu Kristo ulioingia makanisani. E Bwana, ninakuomba pita kwa kila atakayesikia, mpe Roho wako Mtakatifu akae ndani yake, ili yale matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane katika Wagalatia 5 mstari wa 22. Baba, ninaomba Roho wa Mungu uingie ndani ya nafsi zetu, ukae na ufanye makao. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako Bwana. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu, neno hili likafanyike uhai. Baba, nisamehe kama kuna mahali nimeongeza au nimepunguza au sijanena ulivyokusudia. Damu ya Yesu initakase. Naomba kibali tena wakati mwingine. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen.